Yes, ndiyo. So sasa hii hapa nataka ni jaribu kufafanua au nionyeshe jinsi gani ninavyo catch au ninavyokamata trend reversal au trend. Okay, kwa sababu mimi ni trend reversal trader. Ona, ni trader wa kutrade mgeuko wa trend. Ona trend inapogeuka pale, inapoanza new trend, mi ndio napenda kuingia pale kwa sababu kitu cha kwanza mimi wakati najifunza nilikuwa navutiwa sana na trend kama hii. Unaona huu mguu wote umeanzia hapa hivi wote mpaka juu hapa, au huu umeanzia juu hapa mpaka chini. Nilikuwa navutiwa sana, yani nilikuwa nataka kwa nini naweza kukamata vipi trend, kama naweza kuingiaje kwenye trend kama hii, yani yote hii mambo nusu nusu ilikuwa stressful kwangu mimi ya kutrade, sijui kama scalper dakika 5, dakika 10, dakika 20, yani wewe unakuwa kila saa upo kwenye screen, yani wewe kutizama candle inavyofunga, inavyofungua, inavyoanza, ilikuwa too much stress ya intraday kidogo, lakini bado intraday unazidi ufocus sana kwenye kwanza, ufocus sana kutizama, unaona kila saa chart. Sio mbaya unaona, lakini sasa mimi sio style yangu. Mimi nimeona, naona mimi unajua ni mtu ambaye napenda kuchill sana, sipendi ile stress, unaona. Alafu vile vile kitu kidogo kinaweza kikanipa stress, kwa sababu huwa napenda kila kitu kiwe kimenyooka. So nisema kama hii, ukipata trend kama hii, si kwa sababu hapa ni daily, hapa unavyoona hii ni daily time frame. So nikawaza ukipata trend kama hii unaweza ukakaa kwenye trend hata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, uko kwenye trend yani. Trend bado inaendelea. Okay? So kitu ambacho ndio kimenivutia sana. Kimenivutia. Subiri kidogo nipende one second. Okay guys. So kila nikikaa kwenye chati nikiangalia hizi inanivutia trend kama hii yote hii. So nikajiuliza nitaijuaje, nitaingiaje sasa na trend kama hii. Hapo ndo ikaja ile trend reversal concept au idea ya kutaka kujifunza kufahamu jinsi gani ya kuingia. Hii ni kukachi au kusema kutizama sana kwenye trend reversal. Trend reversal tunatizamaga kwa kupitia njia gani au dalili gani, alama gani? Alama tunazotumia kwenye trend reversal ni alama mbili tu, trend, head and shoulder, top, double top, sababu double triple inapatikana baada ya kupata double top. So kwa hiyo ni mbili sana sana, natazama mbili tu, double top, double top, head and shoulder, inverse head and shoulder, ni kichwa chini, kichwa chini, bega chini, au kichwa juu, mabega juu, na double bottom. Hizo mbili, alama mbili ndo tunazo tizama kwenye trend reversal. Lakini mimi napenda kutizama kwenye high time frame kwa sababu high time frame ndio zinashika, zinakuwa na nguvu zaidi, maana yake kwamba mwezi, au sio? Mwezi ukipata trend yani reverse kwenye mwezi, ukigumia kwenye mwezi, basi ujue ni kwamba una ni long trend yani, kwa sababu hii ni mwezi, unaona yote hii, so ni miezi mingapi ufikiri kutoka hapa mpaka hapa? Yeah, si ni zaidi yani kama mwaka mzima una trade one direction. So ndio hiyo nikasema, kwa hiyo lazima nijifunze. Kwa hiyo kujifunza kwangu nikakuta kweli staili hii no trade me kama swing trader, inabidi ni check soko kwa high time frame, kama mwezi, wiki, daily, ndio natazama trend reversal ile, na trend reversal tazama hizo alama hizo mbili hizo. Kwa hiyo nikija kama mwezi sioni, naenda wiki. Okay, naenda wiki, wakati mwingine mwezi nakuwa natizama of course katika video zangu za nyuma nimeongelea kwamba mwezi unatumia kwa ajili ya candle pattern, au sio bwana? Candle pattern hiyo yote. So lakini hapa namipa kwa nini aspect nyingine sasa, ambayo yote hiyo ni yote ni pamoja nasaidia ni candle pattern. Nishaongelea hiyo subject yake, ukitaka kuelewa vizuri jinsi ya kupata au ya kufahamu ya hiyo pattern ya candle pattern, nafikiri angalia video zangu za nyuma nimeelezea. So hapa mi naongelea jinsi ninavyoingia mimi sasa kwenye nikitaka kutizama candle trend reversal. Okay, trend reversal. So mwezi naangalia pattern. Okay, kwa sababu mara nyingi pattern ndio huwa mara nyingi inakuwaga ina nguvu zaidi, kwa sababu inakuwaga inakuonyesha ndio hapo sasa ndio inakwambia kwamba ukweli kwamba mimi sasa nageuka sasa hivi, unaona, siendelei, yani kwamba kwa sababu siendelei tena mbele kupiga high highs na high high highs and high lows, nataka kufanya kupiga lower low and lower lows. Okay, ikienda chini hivi napiga lower low, lower low, lower lows, lower low, lower lows, lower low, lower lows, lower low, lower lows, high high, high lows, high high, high lows, au equal low, high high, high lows, high high, high lows, haijapita chini ya hii. Kwa hiyo hapo kama na kuendelea ndio inavyosomeka hivyo. So nikisha kama mwezi sioni ile alama, hizo alama mbili kama hapa, si katika tuweze kusema mfano wakati labda nitoe, let me see kama nitaweza. Okay, I'll do go this way. Mfano hapa hivi, huu ni mwezi time frame. Katika mwezi time frame si haionyeshi vizuri zile alama yani, ya top top top, double top, double bottom, na kadhalika. So kama hapa wakati let's say okay, hapa naweza sema baada ya soko kufika hapa, ukiangalia kushoto utasema double top, that's okay. Lakini hebu tukienda weekly itatuambiaje? Weekly tunapata more details, au sio? Badala ya kutazama nyuma hapo kwa hapa tunapata more details, ni double top vile vile inatupa, halafu inaanza kupiga lower low, lower highs, lower low, lower highs, tunajua trend reversal. Na characteristic nyingine ya trend reversal ni lazima ukitaka kujua au kuthibitisha kwamba reversal ime kweli ni trend reversal mpaka ifanyeje, i break hii ambao wanasema the last lower high ya trend ya upande wa kushoto ambao ilikuwa inaenda juu, au kwa njia nyingine wanasemaga wengine wanaitaka kama the neckline, au sio, hapa kwenye shingo hapa, kwa sababu tunasema zile double top na head and shoulder Ina maana kuna shingo hii ndio kama shingo. Sasa shingo hii ikishapita kwenye shingo ndio unajua trend reversal. Kama ni mwezi, weekly na daily, lazima hii. Bila hii hapa trend sio, hata kama ikipiga double bottom au triple top, iwe head and shoulder, haimaanishi kwamba head and shoulder ndio trend ime reverse mpaka i break the neckline. Sasa hii inakupa mfano wa hii hapa ni double top au hivyo ni unaweza ukasema ni head and shoulder, shoulder ya kushoto, head hapa na shoulder nyingine hapa. Hii ndio neckline kwa chini, yes, neckline ime break. Actually this one here, kwa sababu tunaangalia neckline ni the low, the last low, lower high, the last lower high before high high. Ikatakiwa ije ipige lower lower high afu iende tena high high, lakini imekuja price ikapita ikatupa lower, actually this one here ikatupa lower lower low. Hii imetupa indication ya kwamba price inataka kwenda chini, na kweli ikapanda ikatupa bei ikapanda kidogo ikatupa high high low, alafu iko low lakini inazidi kutupa lower high, lower low now. Aha, so hivyo confluence zote hizo zinakwambia kwamba ngoma linashuka. So trend reversal mpaka ipite kwenye neckline. Labda mfano head and shoulder. Let's see another head and shoulder here, up head and shoulder, head, shoulder, shoulder, neckline ime break na kweli hii ni usisahau ni weekly, na kweli goma limegeuza trend, imegeuza inaenda juu. Baada ya kufika hapo napo ikatupa nini? Ikatupa double top, neckline break, trend reversal, na kweli tukaelekea price ikaja mpaka chini. Kwa hiyo again kila sehemu utaona. Kwa hiyo hii ndiyo ninavyokachi sasa. Ukishagundua kwamba imesha reverse, unakuja sasa daily au let's say 4 hours, 4 time frame kwa strategy yangu, au unaweza kwa hata ukiwa una scalp. Of course watu wengine wanasemaga kwamba ukiscalp hauna shida ya kutizama high time frame sana sana, high time frame yako ni 1 hour au wengine ni 15 minutes, ana scalp kwa 5 minutes au 1 minute, yeye anatazama tu 15 minutes, direction 15 minutes, that's okay, but angalia kama wewe unaenda with the whole overall trend, yani probability yako inakuwa high zaidi kuliko yule mtu ambaye ana trade against the, kwa sababu kuna wengine ana trade hii hapa pullbacks, unaona, wengine wanataka tu pips 10, 5, 10 kwa siku. Mi nikasema hapana bwana, mi nataka zote hizi bana, na uwezo huo upo, so kwa nini hii hapa ndiyo nakamata, lakini ndio stress nyingi, inabidi ukae muda mwingi tu kwenye screen, unakuwa ufanye mambo mengine, yani muda wako ndio, japokuwa ndio biashara, lakini nataka freedom. Mimi freedom sio freedom tu ya kukaa kama jela umekaa kwenye chart, yani wewe ubanduki kwenye kusoma vitu vingine, lakini ukishaanza kuwa consistency, manake Hauhitaji kila saa watu wako ndio wanafanya, sio sikatai kwamba ni vibaya, lakini nasema kwa lifestyle yangu mimi hapa napenda, nataka freedom, niweze uwezo kusafiri, kufanya ninachotaka na mambo mengine na majukumu mengi mengine ya kufanya. Sitaki kukaa tu kwenye chati kwenye kompyuta. Unaona bwana, ni kama vile tunafanya kazi tu ya mtu, japokuwa unafanya sasa hivi mwenyewe, ni kama vile umeenda kazini, ndio maana hutoki kazini masaa kama ni 10 ni 10, ukishatoka hapo ndio una muda wako mambo mengine. Lakini trading iko njia nyingi unaweza ukatumia. Kama mimi kwamba ina maana kwa chati naweza kuchungulia tu dakika 10 tu, nikishafanya analysis zangu Jumapili, I know, not even Jumapili, nikishajua ni kwenye trend niko kwenye trend labda 1 month, 2 months, 3 months. Kazi yangu kucheki tu one day kwenye na monitor kwenye 1 hour what's going on, imenipa pullbacks na jump, naongeza tu position. Kwa hiyo kazi yangu ni ndogo iliyobaki. So yeah, hiyo ndio jinsi ninavyokashika trend reversal, na hii nyingine trend reversal hii pia niko nayo, niko kwenye trade hii mpaka sasa hivi hapa. Kwa hapo ndo amzidi ku watch the market kwa sababu there's a level and yeah, afu kuna head and shoulder hapa, this is daily, usisahau imenipa head and shoulder. Kwa hiyo na monitor iki break hapa tuko na trend reversal, iki nini ikiendelea, kwa sababu target yetu bado haijafika kwenye target. Target yetu ni hii hapa level, this is our target, this level, lakini market inaweza kufanya inavyotaka, so ikiamua inaweza ikageuka hapa, kwa sababu overall is a downtrend. Okay, overall is a downtrend, overall, right, it's a downtrend. This movement is a downtrend right here, you can see, but the market has a just a reverse here, so this is the immediate trend. So naweza kusema the reverse ime overall ime still, kwa sababu mpaka hii high iki break this high, remember this high have to break, japokuwa tulikuwa na high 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 low high high high, you know, high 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 low, of course that is a high low lower than this one, alafu ikatupa lower high. So tunaweza kusema hii hapa ime break tayari, is signal ya trend reversal. Okay, ya trend reversal, but hii level hii hapa is a major level. Kumbuka hii is a major level. Okay, so this is a major level. Hii major level hii ndio ambayo inaweka market, ina maana kutokea hapa hapa hivi ni wanunuzi ndio wako na nguvu zaidi, kwa sababu huu ni mguu mmoja ambao umekuja mpaka hapa. Kwa hiyo tegemea huu mguu ufikie hapa kwenye, remember wanunuzi wana target lowers na wanunuzi ni chini, wana target the highest, the swing high, au sio bwana? Afu wauzaji wana target the swing lows. Okay, siku zote nakuaga hivyo, ndio ndivyoelewa market, na ukiangalia market ndio inavyokuwa. Sometimes sio inaweza isifike ikiwa kama mfano ni na downtrend, iko downtrend, wana nguvu sana, unaona bwana, kama hapa haikuweza kurudi ku retrace mpaka hapa kwa sababu the sellers wauzaji wako na nguvu sana, unaona. Kwa hiyo imeishia hapa ikazidi kushuka, bei ikazidi kushuka na kushuka na kushuka. Kwa hiyo sasa hivi inajaribu kupanda, inawezekana ikafika hapa kwa sababu trend reversal hii hapa, ndio maana nika catch hii move hii. Okay, so pretty much that. Yeah, so again tukitaka ikienda katika hii level ikibreak hapa, tunajua kuna level nyingine hapa. So that's pretty much how I catch a big move, and this big move unaweza ukatrade hata ukiamua kuscalp, we hapo kazi yako unatazama sana buy buys buys buys, sababu unakuwa na more na nguvu zaidi. Sasa ikifika katika level hii au iki reverse hapa, hasa tuna focus now ni sell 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 sell. So that's how I na catch a trend reversal. Nafikiri yeah, nimejaribu jinsi ninavyoelezea, na baada ya ukisha, of course ukishajua Ya jinsi gani kama trend na reversal, jinsi gani ya kuingia huko. Tutafikia kwenye somo sasa ya entries. Okay, tutafikia kwenye masomo ya entries. Hiyo kwa sasa hivi ni jinsi gani ya ku catch trend reversal ambayo alafu una scroll kwa time frame ndogo unakuja kutazama opportunity sasa za ku trade, au sio bwana, kuingia kwenye trade. So but nitaongelea kwenye separate video, unaona, ya kuhusu entries, yeah.